Karibu tena mtazamaji. Sherehe za kuwapongeza wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa KCPE mwaka huu zimeendelea kote nchini, huku wanafunzi, walimu na wazazi wakiwasherehekea watahiniwa kwa nyimbo na mbwembwe. Linet Kinanu anatuarifu zaidi kuhusu sherehe hizo zinazoendelea humu nchini.
Huku sherehe za mtihani wa mwisho wa KCPE zikiendelea kote nchini, ni furaha tele kwa shule za msingi za umma kaunti ya Nandi baada ya Roy Mooka kuibuka wa kwanza kwa kupata alama 423. Aidha, shule ya msingi ya Bishop Muge Memorial iliyoko eneo bunge la Mosop ilitoa wanafunzi wawili waliozoa alama 422 kila mmoja. Baadhi ya walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Siaya Central wamesherehekea matokeo bora, mwanafunzi bora shuleni humo akijizolea jumla ya alama 413. Fabian Owino hajaficha furaha yake akieleza kuwa ni bidii ilimwezesha kupata alama hizo, akiwa na matumaini ya kujiunga na shule ya upili ya Mang'u na baadaye kusomea uwakili.
And I'm so happy and elated. I feel these marks are deserving, and surely it did not come on a silver platter. I want to become a lawyer.
Na katika kaunti ya Kisii, wazazi, walimu na wanafunzi wa shule ya Ogembo pia walipata la kujivunia baada ya wanafunzi 19 kupata alama zaidi ya 400.
Wanafunzi tuliosajili 32 wote wameweza kufaulu vyema, na hivyo basi tumeweza kuwa na 419 of them.
Shule ya msingi ya Tracer ikiandikisha matokeo bora huku wanafunzi watatu wakipata alama zaidi ya 400. Masela Mura akiwa wa kwanza na alama 417.
The year was not, it was full of bumps and rocks, but our Father has been with us. God has been protecting us, even though sickness has been a shield. It has been coming against us, but we fought, and through His love and guidance, we have made it here.
Licha ya wanafunzi wengi walioshiriki mtihani wa kitaifa katika shule ya msingi ya Kanan iliyoko Mavoko, kaunti ya Machakos, kuwa na changamoto mbalimbali ya ulemavu, shule hiyo iliweza kutia fora na kuandikisha matokeo bora kwenye mtihani huo, huku mwanafunzi wa kwanza akijizolea alama 409.
I want to take this opportunity to express my gratitude to all my parents, to all who contributed to my success. Yeah, I want to go to Mang'u High School.
Shule moja ya watoto mayatima na waleo kutoka familia zisizojiweza viungani mwa mji wa Busia walisherehekea matokeo hayo kwa kusajili alama ya wastani ya 301. Licha ya changamoto zinazowakumba wanafunzi hao ikiwemo ukosefu wa vitabu, chakula na sare, mwanafunzi wa kwanza alijizolea alama 363 huku aliyemfuata akipata alama 362. Na katika kaunti ya Trans Nzoia, Bruce Charles Mulama kutoka shule ya St. Anne's Kaminini aling'aa kwa kupata alama 421. Walimu kutoka eneo hilo wanasema licha ya changamoto za mashinani, wameweza kushirikiana vyema na wazazi kuhakikisha wanafunzi wanapata mazingira bora ya masomo. Katika kaunti ya Tana River, sherehe za kusherehekea matokeo bora zilinoga hapa baada ya wanafunzi kutoka shule ya msingi ya St. Sisters of St. Joseph na ile ya Hola kupata alama 400 na zaidi. Huko Mombasa, shule zilizoko katika mitaa ya mabanda ya Linz eneo la Jomvu pamoja na ile ya Lepida Junior ni baadhi ya shule zilizofanya vizuri licha ya mazingira magumu ya kusoma. Wanafunzi 6 kati ya 23 kutoka shule ya Lepida walijizoea alama zaidi ya 400, huku shule ya Leeds ikiwa na watahiniwa wanne wakipata alama zaidi ya 400 pia.
Katika kaunti ya Machakos, sherehe ilitanda katika shule ya St. Bakhita, eneo bunge la Mavoko, baada ya George Kipkoech Mutai kuibuka miongoni mwa wanafunzi bora zaidi katika shule hiyo kwa kupata alama 423.
I managed to score 419 marks. In the near future, I would like to join Kenya High and further my studies to become an orthopedic surgeon.
Katika kaunti ya Kajiado, sherehe zilitamba katika shule ya msingi ya Kenvic iliyoko Ngong baada ya wanafunzi kufanya vyema katika matokeo ya mwaka huu. Darwin Dulo aliweza kupata alama 411 huku June Lois Karimi akipata alama 409.
The preparation was hard at some point, it had ups and downs, but in the end we made it. And I would really like to join Mangu.
Uteuzi wa wanafunzi kujiunga katika kidato cha kwanza itaanza wiki ijayo,
Marks. In the future, I would really like to be like an entrepreneur.
huku wakitarajia kujiunga na shule za sekondari mwezi Januari mwakani. Linet Kinanu, Runinga ya Citizen.